Muhtasari wa ripoti hii unaonyesha kwamba katika mwaka wa pili wa mpango wa utekelezaji mwaka 2022/24 kupitia programu ya elimu kwa umma, kwa mfano, mwaka 2023 LHRC ilifikia watu milioni 16.8 kupitia programu 790 za redio za kijamii. Haki TV ilizidi lengo lake na watazamaji na kupata watazamaji 272,423. Kwenye Facebook, mitandao ya kijamii, Twitter na Instagram tuliendeleza kufanya uelewa mkubwa. Na sisi kwetu hatukuposti kwa ajili ya branding, tunaposti kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma. Na tuliona kwamba asilimia watumiaji wengi ndio walikuwa ni wa kiume kwenye mitandao ya kijamii, asilimia 80, na Instagram asilimia 73. Kupitia mfumo wa Haki Kiganjani, Haki Kiganjani app, tuliweza kufikia asilimia 50 ya matukio yaliyokuja yaliyoripotiwa na kuyafanyia kazi. Matukio jumla 1919 yalifanyiwa kazi na yakaisha. Uchambuzi ulionyesha kuwa wanawake walikuwa manusura wakuu kwa asilimia 56 ikilinganishwa na wanaume walio asilimia 44. Lakini juhudi hizi zote zinadhihirisha dhamira yetu ya kuboresha upatikanaji wa haki na kulinda haki za binadamu kote Tanzania. Masuala mengi yaliyofuatiliwa na LHRC bado yanashughulikiwa katika vituo vya polisi, ambayo ukiacha 1919, mengi yao yanafuatiliwa katika vituo vya polisi, hasa yakihusisha masuala ya jinai, ambayo jinai haiko chini ya mamlaka ya LHRC, ni chini ya serikali kupitia mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi zake pamoja na polisi. Takriban asilimia 12 ya masuala yamefanikiwa kutatuliwa katika ngazi ya familia, lakini pia na kwenye mahakama, na karibia asilimia 29 ya kesi zilielekezwa kwa msaada wa kisheria, hususan msaada wa kisheria wa wawakilishi mahakamani na kuwawezesha watu pia kujitetea wenyewe. Sisi tunafurahi kama tukija tukikuambia haki yako afu ukaenda mahakamani ukajitetea mwenyewe na ukashinda. Sisi kwetu ni nzuri sana kuliko tukupe wakili ukaenda naye. Tunaona kwamba hatujakujengea uwezo. Kwa sisi huwa hatukupi wakili mara nyingi, mara nyingi tunakusaidia wewe ukajitetee mwenyewe. Ikumbuke kwamba LHRC iliadhimisha miaka 30 ya demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania kupitia kitabu kilichozinduliwa kwenye siku ya demokrasia mwaka 2023, kikitumika kama kumbukumbu ya historia ya mageuzi ya utetezi wa haki nchini. Mapendekezo kutoka kwa wadau yaliwasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa yakihimiza miswada mipya ya marekebisho ya sheria za uchaguzi. Mapendekezo yetu ya kurekebisha mfumo wa haki jinai yalipitishwa kwa kiasi kikubwa na Tume ya Rais, ambapo asilimia 90 asilimia ni kubwa sana. Mapendekezo yetu yalijumuishwa kwenye ripoti ya Tume ya Haki Jinai iliyowasilishwa Julai 15 mwaka 2023 kwa Rais. Aidha, LHRC ilifikia hatua muhimu katika kesi za kimkakati kwa kupinga kifungu cha sheria ya uhamiaji kilichozuia uhakiki wa kimahakama, ikithibitisha nafasi ya mahakama kama muamuzi wa mwisho kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tulifungua kesi na tukashinda na kifungu hicho kikarekebishwa. Lakini pia LHRC ilisherehekea ushindi mkubwa katika kesi za kimkakati zilizopunguza mamlaka ya waziri chini ya sheria ya uhamiaji hiyo, ambapo awali iliruhusu maamuzi ya kamishna mkuu wa uhamiaji kuwa ya mwisho na yasiyoweza kupingwa na mahakama. Kifungu hicho kilibatilishwa na kuondoa mamlaka ya kimahakama kama ilivyo kwenye katiba. Aidha, LHRC ilichangia kuondolewa kwa vifungu vya mikutano ya kisiasa, zuio ni marufuku ya zuio la mikutano ya kisiasa iliyowekwa mwaka 2016. Mabadiliko haya chanya katika medani ya kisiasa yalitambua na kurejesha haki za kikatiba katika uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara. Kupitia ushirikiano wetu na Muungano wa Haki Jinai na Haki ya Kupata Taarifa CORI, tulifanikiwa kushawishi marekebisho ya sheria ya vyombo vya habari, nadhani inatuhusu sana wanahabari, ya mwaka 2016. Marekebisho haya yaliboresha uhuru wa kujieleza na shughuli za vyombo vya habari kwa kufuta sheria ya kashfa ya jinai au inaitwa criminal defamation, kuondoa adhabu kwa wamiliki wa mitambo ya uchapishaji na kupunguza adhabu kwa makosa mbalimbali ndani ya sekta ya vyombo vya habari. Pia LHRC ilipanua kwa kiasi kikubwa huduma zake za msaada wa kisheria Kwa mwaka 2023 ilisaidia wateja 29,491 ikiwa ni ongezeko la asilimia 50. Kwa ni mara mbili kabisa ya wateja tulikuwa tunawahudumia miaka yote. LHRC ilifikia malengo yake hayo kwa kuwafikia wateja 147 asilimia. Kwa hiyo ukiacha asilimia 100 inaongezeka 47 ambayo ni karibia asilimia 50 kama nilivyosema. Mnyambuliko wa kijinsia ulionyesha kwamba asilimia 65 ya wateja walikuwa wa kiume, bado wateja wa kiume ni wengi zaidi, na asilimia 35 ni wa kike. Upanuzi huu pia ulisaidia pia LHRC ilishinda kesi 209 mahakamani. Tuliweza kushinda kwa mwaka huo mmoja tu. Katika kipindi cha utekelezaji tumeona ufanisi katika uwajibikaji wa makampuni ambapo kituo kilifanya kazi, huwa tunafanya kazi ya haki za binadamu na biashara. Mgodi mmojawapo unaitwa North Mara Gold Mine ukatoka kinara cha kuheshimu viwango vya haki za binadamu. Sio kwa asilimia 100, lakini wameendelea kuboresha zaidi kwa sababu tulikuwa tumeshawasema kwenye ripoti zetu za nyuma, kwa hiyo walichukua kwa mtizamo chanya na wakarekebisha. Aidha, juhudi za kujenga uwezo kwa wanawake zimewezesha wanawake wengi kutia nia katika uchaguzi wa serikali za mtaa ujao mwaka 2024. Katika mkoa wa Pwani kwa mfano, wanawake waliowezeshwa kwa idadi yao katika maeneo mbalimbali kama ifuatavyo: Rufiji wanawake 58 kwenye ngazi ya udiwani, Mkuranga wanawake 117, Kisarawe wanawake 100, Mafia wanawake 4, Kibaha wanawake 31, Bagamoyo wanawake 43 na Kibiti wanawake 28. Katika kutathmini utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa kupitia ripoti ya haki za binadamu Tanzania, pia LHRC iliona ongezeko la utekelezaji kutoka asilimia 31 mpaka 35. 31 mwaka 2021, 35 mwaka 2022. Mwelekeo huu chanya unaonyesha ushawishi unaongezeka na ufanisi wa juhudi zetu za utetezi. Kupitia juhudi za pamoja kati ya LHRC na serikali, miongozo ya taifa ya upatanisho wa ndoa iliandaliwa na kuzinduliwa Septemba 6 mwaka 2023. Mwongozo huu wa ndoa ni chombo muhimu sana cha upatanisho wa migogoro ya ndoa na kushughulikia ongezeko la viwango vya talaka. Kwa sababu kwenye taarifa zetu za nyuma tulishawahi kusema kwamba asilimia 50 ya watoto wanaoishi katika mitaa wanatoka katika ndoa zilizovunjika. Kwa hiyo tukasema pia hebu tushughulikie taasisi ya ndoa, ndio tukatengeneza huu mwongozo wa mgogoro ya ndoa na utatuzi wake. Tukauzindua pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kwa hiyo tukiendelea kuhitimisha, usawa wa kijinsia unabaki kuwa msingi muhimu kwa LHRC. Shirika limefikia sisi wenyewe kwa ndani, hatuhubiri tu wengine wawe na usawa wa kijinsia wakati sisi tunakuwa nyuma. Sisi tumeshafikia uwiano wa kijinsia wa asilimia 50 kwa 50 kwenye bodi yetu. Kwa hiyo kuna nusu kwa nusu kwenye management, kuna nusu kwa nusu wanawake wawili na wanaume wawili. Kwenye wafanyakazi wanaume wako asilimia 37, wanaume wako chini kidogo asilimia 37, wanawake asilimia 63. Lakini pia 37 63 ni bodi, 50 kwa 50 ni management, wafanyakazi 38 kwa 62, wanawake wakiwa wengi zaidi. Aidha, mwaka 2023 tulinufaika na mchanganyiko wa vizazi vinne ndani ya wafanyakazi wetu, ikichangia ufanisi wa shirika kupata mitazamo mbalimbali, mawazo, ubunifu na uvumbuzi. Shirika la LHRC ni shirika la vijana zaidi. Nadhani mimi ndio mzee wao zaidi, lakini wote wako chini yangu kwa umri. Kwa hiyo ni shirika ambalo pia ni la vijana, kwa hiyo tunaajiri vijana, tofauti na ile kusema kwamba jamani vijana tupate ajira. Tunahakikisha kwamba vijana wanapata ajira na wanafanya kazi kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tukiangalia mbele sasa nini tunapendekeza ni kwamba tunaona kwamba LHRC inazidi kuwa taasisi na nguzo muhimu katika kukuza na kuendeleza haki za binadamu, demokrasia, haki za wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na vijana. Lakini pia tunaendelea kujenga juu ya mafanikio yetu, kujenga juu zaidi, kushughulikia changamoto mpya na kuhakikisha kwamba haki za binadamu na uhuru vinadumishwa kwa Watanzania wote.